Mtazamaji, unatazama Ufunguo wa Matumaini. Karibu utazame pamoja nasi ufunguo unaotufungulia matumaini maishani. Yesu Kristo kama anavyofunuliwa katika Biblia, tumaini la utukufu. Karibu ujiunge pamoja nasi Waadventista wa Sabato tunavyojifunza kuhusu huyu Yesu kama anavyofunuliwa katika mafundisho mbalimbali ya kutoka kwenye kitabu hiki. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa umfahamu mwenyeji wako ni Enos Mwakalindile, na ninakualika tuombe kabla tujaanza. Baba yetu wa mbinguni, hatuwezi kukujua, tumaini ulilotuwekea hatuwezi kulijua kama hujatufunulia. Fungua macho ya mioyo yetu tuone hazina iliyofichika ndani ya kitabu hiki Biblia. Ni katika jina la Yesu, amen. Basi tumekuwa na mafundisho ya muhimu, tunasema ya msingi, yanaweza kutusaidia kumjua Mungu na kuyaona maisha katika mwanga halisi, mwanga ulio bora. Tumekuwa tukijifunza kuhusiana na Mungu katika utatu. Mungu wengine wanaita katika jamii ya upendo. Utatu Mtakatifu ni jamii ya upendo. Hayo yalikuwa yaliyopita, lakini leo nikukaribishe katika somo au fundisho kuhusu Mungu Baba, kumjua Mungu kama Baba. Katika Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14 tunabarikiwa na maneno ya mwisho ya barua hii ya Paulo kwa Wakorintho kwa kusema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi. Umesikia? Pendo la Mungu, neema ya Bwana Yesu Kristo, Roho, ushirika wa Roho Mtakatifu. Ikiwa kama tutamjua Mungu ni katika sura ya upendo, upendo, upendo. Ni Baba wa upendo. Mungu anajifunua kama Baba anaipenda hata anamtoa mwanawe na Roho Mtakatifu, sio tu kuanzisha bali pia hata kuwezesha uumbaji na ukombozi. Ni kama nimezungumza maneno mengi mengi kwa wakati mmoja, nitarudia. Mungu tunavyomwangalia katika Biblia, Mungu Baba ni Mungu anayetoa kwa upendo wake mwanawe, kisha Roho Mtakatifu, ili kuanzisha na kuhudumisha uumbaji na ukombozi. Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo tunamuona Mungu anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Uumbaji ulitoka kwa Mungu, mbingu na nchi zilitoka kwa Mungu. Toaje? Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Ukisoma haraka haraka unaweza usiwaone watatu, usimuone Mungu katika utatu. Lakini hapa tunamuona Mungu kama muumbaji, Mungu Baba aliyeleteleza uumbaji, lakini kwa kushirikiana na nani? Na neno. Akasema. Baadaye huko mbele tutaona anaposema ni kwamba ni neno lake linawezesha hicho alichofikiria kwamba aumbe Mungu, aumbe mbingu na nchi kitokee. Lakini tunaona pia Roho Mtakatifu akiwa ndani ya uumbaji. Hilo neno ili liweze kudhihirisha alionayo Mungu kwamba anataka kuumba mbingu na nchi, ili yawezekane ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana alikuwa ndani. Pumzi, ruach au pneuma, kilugha chao hicho watu wa Biblia, inamaanisha pumzi au roho, lile neno ambalo linatoka kwa Mungu. Linatoka kwa Mungu ni pumzi pia. Tunaona yote haya, uumbaji, ukombozi unaanzishwa, unadumishwa, tutaona baadaye, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa hekima ya Yesu Kristo mwenye haki.
Kwenye ukombozi hapo mwanzo ilikuwa ni kwenye uumbaji, kwenye Mathayo sura ya 3:16, ili ukombozi ufanyikiwe, tunaona Mungu Baba nafasi yake kama mtoaji, lakini pia tunaona Mwana na Roho Mtakatifu wanavyohusika. Naye Yesu 3:16 Mathayo. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mungu ana mwana, anamtoa, ndio anayetoka majini, ambaye ndio anajisalimisha kwa ubatizo huo kwamba anakuja kutimiza atakayo Baba, kuleta ukombozi. Lakini huyu mwana anatambulishwa na huyu Baba, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Lakini huyu mwana ili atimize atakayo Baba, anapewa Roho Mtakatifu, anashuka kama huu mabegani mwake. Aha, Baba mtoaji analeta ukombozi kupitia mwanao, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema hii inaitwa community of love. Kwa kilugha cha kimombo hicho, lakini kwa Kiswahili tungesema ni ushiriki, ni jamii ya Mungu katika shughuli ya uumbaji na ukombozi. Sasa kumjua Mungu kama Baba ni kujitambua sisi, ni kujitambua kama mwana pia. Achana na huyu ambaye tumezungumza, mwana wa Mungu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mungu kama Baba tunamtambua katika sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo 1:26, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu ndiye anasema hivyo, wakatawale. 28, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. 29, nimewapa kila mche utoao mbegu. Haya maneno ni mengi sana, tunakimbia tu haraka, lakini utasoma kuanzia mstari wa 27, 26 hiyo mpaka 30. Tunamuona Mungu anazaa. Unaweza kusema, alizaaje? Alimfanya mwanadamu katika sura yake. Siku zote baba bwana akizaa mtoto watu wanasema kama baba yake. Akasema tumfanye mtu kwa sura yetu. Sura 2 mstari 7 anasema akampulizia puani pumzi ya uhai. Yaani Mungu ni roho, eh? Yaani akashiriki pamoja naye asili yake, roho yake, sura yake. Na sura sio sana kwamba kimwili, kibiolojia, of course hiyo nayo ni kweli, lakini kama alivyo Baba mtawala wa mbingu na nchi, huyu mwanadamu naye pia anapewa nchi kuitiisha, kuitawala. Hiyo sio sura ya Baba hiyo. Alafu ukarimu wa Baba umeona, huyu mwanadamu anapewa vitu vyote. Jamani, Mungu Baba kama tunamjua ni Baba ambaye anashiriki nafasi yake, sura yake, heshima yake, uweza wake, mamlaka yake pamoja na wale awapendao aliowazaa. Lakini pia anaposhiriki yote haya anawapatia, anawawezesha. Anasema nimewapa kila kitu cha kuwawezesha, mtiishe, mchukue sura yangu, nimewapa kila mche, nimewapa kila kitu, kila kitu nilichokiita chema. Maana hapo nyuma tunaona kila alichokiumba ni chema, ni chema. Anasema nimewapa, nimewapa, nimewapa. Huyo ndio Mungu. Tunamjua Mungu kama mtoaji. Umuhimu wa kumjua Mungu kama Baba ni mkubwa sana. Unajua, usipomjua Mungu kama Baba utaishi kama Adamu alivyopoteza kumjua Mungu sura ya 3, nje ya bustani, ardhi ikimkataa, akitafuta kuishi kwa jasho lake, sio kwa wema wa baba yake. Mathayo 6:31, unajua Yesu anatukumbusha, msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji yote. Baadaye anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yale madaraka mlioyapoteza yatafuteni, yatafuteni, nisikilizeni, maana nimekuja kuwarudishia madaraka.
Nitafuteni mimi, msitafute chakula kinachoharibika, nitafuteni mimi. Unajua, tusipomjua Mungu kama Baba, tunaishi kama watumwa. Tunaishi unasema mimi naishi kwa ajili ya kwa jembe langu tu, kwa utumishi wangu, kwa jasho langu tu. Tumeitwa kumfurahia Baba maishani. Sasa namna ya kumjua Mungu kama Baba. Unajua kila mibaraka unayopokea ni inatoka kwake. Hebu mtambue Baba. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili. Yakobo 1:17 anatuambia hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Au ukipenda Baba wa usiku na mchana, Baba wa majira yote. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Yeye ni mtoaji. Ukisikia tu Mungu Baba ni mtoaji, ni mtoaji. Kila kilicho chema ni mtoaji. Unavuta pumzi ni yake, unakula chakula ni chake. Unaweza ukamjua kupitia zawadi zake, ukarimu wake. Msisumbukie basi mkisema tule nini? Yesu anatuambia 31:6 ya Mathayo. Tunywe nini? Au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Kwa lugha nyingine, tusipomjua Mungu kama Baba, tutaishi kama mataifa. Sisi tunaoamini tutaishi kujihangaikia wenyewe, wakati kazi ya Baba ni kuhangaikia watoto wake. Mimi unajua mimi ni baba bwana. Mimi ni baba na watoto watatu baba. Sijawaona miaka 6 na wengine wakubwa kidogo. Lakini sijawahi kumuona hata huyu mdogo wa miaka 6 anahangaika, hivi leo baba nitakula nini? Sijui nitakula nini? Hivi nitaishi, hivi nitavaa. Yaani huwa anachoza, baba mimi sina hii, baba mimi sina hii. Ana confidence, ana uhakika, ana jamani, kumjua Baba ni raha. Tunamjua Mungu katika Biblia katika sifa mbalimbali. Achana na maishani mwetu tu, lakini anavyojifunua katika Biblia na ukilinganisha na maisha yetu katika namna mbalimbali. Kwanza ni Baba mlinzi. Kuwa baba ni kuwa na kifua. Zaburi ya 91 mstari wa 4 anasema, kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Yaani kutobadilika badilika, ule uaminifu wake ni ngao na kigao. Huwezi kuona stress. Unajua wakati wa usiku, wakati wa mchana, kwake hakuna kubadilika. Mungu wa majira yote yupo, wakati wa vingi, wakati wa vichache, wakati wa hatari, wakati wa usalama yupo. Manyoya yake yako pale kama mama kuku vile anavyovifunika vifaranga vyake. Sio zaidi ya kama mlinzi, tunamjua Baba kama mkufunzi pia. Unajua kama wewe ni baba lazima ufundishe watoto wako bwana. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Huyo ndio baba. Huyo ndio baba mkufunzi. Lakini pia tuna baba Mungu, katika Mungu tuna baba mwadibishaji. Waebrania 12 mstari wa 6 anasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi au humwadhibu, humnyoosha, naye humpiga kila mwana amkubalie. Sio kumpiga kama unataka kuua. No. Yani ile fimbo kidogo. Si umeona Yesu pale hekaluni akiwachapa wale walikuwa wanaleta fujo pale hekaluni, hakupiga ile. Lakini kuonyesha utisho wake kwamba hicho unachokifanya ni hatari. Yaani Mungu hawezi kuturuhusu tunaangamia, tuko treni inakuja relini, tunacheza hapo inakuja afu sasa toka mwanangu, toka mwanangu. Iki kama husikia atatumia hata kakiboko utoke relini. Ni bora utoke relini kwa kakiboko kuliko treni ije ikusage tiki tiki. Biblia yamfunua Mungu kama baba yetu. Na naomba nikwambie, kabla hatujafunuliwa kama baba yetu, tujue huyu ni baba wa mbingu na nchi, ni baba wa malaika pia. Itatusaidia baadaye kujua hilo pia. Kwa Ayubu 38 mstari wa 4, ulikuwa wapi? Anamuuliza Ayubu, nilipoweka misingi ya nchi. Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Kumbe wana wa Mungu walipiga kelele kwa furaha wakati Mungu anaomba. Hao ni malaika. Wakati Mungu anaomba, ambapo Ayubu hakuwepo. Malaika ni wana wa Mungu.
Mungu Baba ni Mungu wa Waefeso 3 mstari 14 anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Mungu Baba ni Baba wa mbinguni na duniani, wa malaika na wanadamu. Matendo 17 mstari wa 26 na 28 tunaona ni Baba wa mataifa yote, wanadamu wote, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Nani huyo? Mungu Baba alizaa wanadamu. Usije kadhani kwamba yule pagani sio mtoto wa Mungu. Yule asiyemfahamu Mungu ni mtoto wa Mungu, ila tu labda hajamtambua baba yake. Baba, Biblia pia inafunua Mungu kama Baba wa Israeli. Zaidi hawa wanadamu wote hawa, Mungu alijifananisha na Israeli kama baba yake mahususi. Hapo ni patamu kidogo, lakini twende break kidogo. Mungu ni baba, kumjua ipo raha. Nitarudi tena, lakini unachokisikiliza ni kipindi Ufunguo wa Matumaini. Karibu tuendelee kujifunza Biblia kama Waadventista wa Sabato wanavyoisoma, na tugundue tumaini ambalo Mungu ametuwekea ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Basi karibu tena, naamini umeelewa, umekumbuka tuko mahali gani, yaani katika ramani hii tuko wapi, tuko wapi, tuko ndani ya kipindi. Sasa hebu tuendelee. Nimesema Mungu sio tu wa malaika, sio tu wa wanadamu wote, lakini ni Mungu wa Israeli. Anasema Kutoka 4:22, nawe umwambie Farao, we Musa, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza. Mungu anajitambulisha kwa huyu mmoja, achana na mataifa yote. Hii Israeli kama baba anayeokoa wanawe ambao wametumikishwa, wanafanywa kama watumishi, sio wana. Na anasema huyu sio wa kutumikia wewe, ni wa kunitumikia mimi. Mwana ndiye anayemtumikia baba. Huyu sio kibarua, mpe ruhusa aende. Ikiwa kama, naomba nikwambie, yule Mungu alijitambulisha kama Yahwe, yeye ambaye niko ambaye niko katika sura hii ya 4, ambaye sasa anajitambulisha kwa Farao, anajitambulisha kama ni Mungu ambaye anakumbuka nafasi ya mtoto wake, anataka amtumikie na anamwokoa ili amtumikie. Sasa baadaye katika sura ya 19 utaona Mungu anasema, mmeona nilivyowatoa katika nchi ya Misri kama mbawa za tai nilivyowachukua. Sasa mkiwa kama mtasikiliza sauti yangu, mtakuwa ukuhani wa kifalme. Kwa lugha nyingine, mtakuwa wanangu kweli kweli, mtabeba sura yangu kama Adamu ambavyo alipaswa kuibeba duniani, kama mtawala, kama mwana wa Mungu, kama sura ya Mungu duniani. Anasema maana mataifa yote ni yangu, mtaweza kuniwakilisha mimi kwa mataifa, ukuhani wa kifalme au makuhani na wafalme katikati ya mataifa. Walishindwa, lakini hawakumsikiliza. Baadaye Mungu akasema, nitachukua mwakilishi, nitafanya kazi na mwakilishi wenu ambaye ni mfalme wa Israeli. Katika Samueli sura 2 mstari wa 7-14 kuhusiana na Masihi au mwana wa Daudi ambaye atakuja akirithi kiti cha Daudi, mfalme wa Israeli, alisema 7:14, mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Mwanzoni hata sio tu Samueli, hata nyakati walidhani kwamba huyu anazungumzia Suleiman. Lakini baadaye watu waligundua kwamba huyu siye ambaye atadumu milele, maana naye aliondoka.
Hakumsikiliza baba yake, baba wa mbinguni sawasawa. Bado kiti kilikuwa tupu. Wana wa Israeli walipelekwa utumwani, kiti cha Daudi kikabaki tupu kikisubiri huyu mwana huyo ambaye Mungu anasema mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Na huyu ndiye katika pale kwenye ubatizo, Yesu anapobatizwa anasema huyu sasa ndiyo mwanangu, huyu ndio Israeli sasa iliyotoka Misri, huyu ndiye mwanangu anayevuka Yordani sasa, anayevuka bahari ya Shamu, anakuja ili anitumikie, ili afanye mapenzi yangu. Haleluya! Akimtambua hivyo, mtume wa Efeso 1:3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Huyu Mungu wa mbinguni ni mtoaji, amemtoa mwanawe. Na huyu Mungu sasa anajulikana kama Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Masihi, Yesu mwana wa Daudi. Anamwakilishaje Baba? Yaani naomba nikwambie hii ni sura ya Mungu. Kama Adamu alipaswa kuwa sura ya Mungu duniani na Israeli sura ya Mungu kwa mataifa, huyu mwana huyu amekuja kumwakilisha Mungu kweli kweli duniani. Waibrania 1 mstari wa kwanza anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii na kwa sehemu nyingine na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kuwa mwana wa Mungu ni kushiriki uungu, ni kushiriki nafasi ya Baba ulimwenguni. Akavitiisha vitu vyote baada ya kutoa sadaka yake ya dhambi, akakomboa vyote vilikuwa vimemwasi Mungu, sio tu uumbaji, hata wanadamu. Sasa kwa damu yake akavitiisha. Sasa Adamu alipewa vitu vyote avitiishe, akashindwa kwa sababu hakuwa mwaminifu kwa Mungu. Huyu ndio sura kweli ya Mungu, maana alikuwa mtii hata mauti, mauti ya msalaba, achukue dhambi, na akapewa mamlaka. Mathayo sura 28 alipo baada ya sadaka ile ya dhambi akasema, nimepewa mamlaka yote, mimi ndimi mwana wa Mungu. Sasa unaweza kusema he is so luck. Mungu Yesu ni mwana. Amechukua nafasi ya Adamu. Amechukua nafasi ya Israel. Amechukua ndio mwakilishi, ndio mwenyewe, ndio Mungu katika mwili hapa duniani. Unaweza kusema hii nafasi na ni kweli nafasi ya pekee sana na atukuzwe, unaweza ukaitamani, lakini huwezi usikate tamaa. Kuna lipo tumaini. Hii nafasi ya wana ni nafasi shirikishi. Unajua upendo wa Mungu ni shirikishi. Yaani umasihi ni ofisi ambayo yeye ni wa kwanza, mtangulizi, lakini ndugu zake ndio sisi. Tunaweza tukashiriki. Tunaweza tukashiriki. Warumi sura 8 mstari wa 15 inatuambia tumeshiriki. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, ile tuliyokuwa nayo Misri. Wale manyampala walikuwa juu yetu tulipokuwa tukiishi tukisumbukia ya mwilini, kama Adamu alivyokuwa nje ya bustani anakula kwa jasho. Ile ni roho, ile ni roho kwamba kila siku nitakula nini. Ile ni roho ya utumwa Bwana. Anasema kwa kuwa hamkupokea roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani baba. Yani kama wewe unamjua Mungu kama baba, hela unasema baba, bila hofu, bila hofu. Ile roho ndani yetu inakuwa ni kama yule mtoto niliyesema ana miaka 6 pale nyumbani, hakuna chakula, mama nina njaa, au mama nina njaa.
Bila hofu. Sio kama anazungumza sijui atapiga, sijui kitapatikana, bila hofu. Baba ni mtoaji. Kila kipawa chema kinatoka kwake. Hiyo ndio roho tuliopewa tunaomjua Baba. Unajua wana wa Israeli kabla ya dhambi ilikuwa ni kama Adam nje ya jangwani. Walikuwa chini ya waangalizi, chini ya sheria, chini. Walikuwa na maisha, wanaishi maisha ya jangwani. Walikuwa ndio watoto wa Mungu, lakini ilikuwa kama anasema kama watumishi pia. Tunasoma hayo katika Wagalatia sura ya 4. Twende 4 pale. Hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana, hali ya kuwa wana. Umesikia hiyo? Alafu 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Aha, Mungu aliposema huyu ni mwanangu, Mathayo 3:17, ninayependezwa naye, si alimtuma Roho pale? Adamu alipoumbwa kwa sura yake, si alipewa Roho pale, alipuliziwa pumzi pale. Na sisi tulipofanyika hali ya kupokea, tulipopokea hali ya kufanyika wana, tulipewa Roho, na ndiye aliaye ndani yetu Baba. Unajua huwezi kumuita Mungu Baba, ni Roho analia ndani yako. Wewe unadhani ni wewe unalia, lakini Roho analia ndani yako. Kumuita Mungu Baba, Baba yetu uliye mbinguni, huwezi kutamka hiyo sala kama Roho halii ndani yako. Baba yetu. Yohana 1:12 ndio naipenda pale. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Yaani kama unamwamini Yesu hapa ulipo, ni mtoto wa Mungu. Na uwezo ndio huyo Roho Mtakatifu unao wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Yaani Yesu alipokuja ni mwana wa Mungu kabisa, lakini sio wote walimtambua. Na sisi tu wana kabisa wa Mungu, tunamuita Mungu Baba. Wao wanasema mnajifanya, mnajifanya. Sisi ni watoto wa Mungu. Lakini kabla hatujamaliza, hivi unajua ni vigumu kumuita Mungu Baba pamoja na ujumbe wote na ukweli huu unaofunuliwa katika Biblia? Kwa nini unajua? Mara nyingi ni kwa sababu tuna uzoefu mbaya na wazazi ambao walitakiwa kumwakilisha Mungu duniani, Mungu kwetu hapo tulipokuwa wadogo. Wasamehe wazazi wako, wasamehe, wasamehe. Bado Mungu ni Mungu mwema. Wakati mwingine tumeamini uongo wa shetani kuhusiana na Baba yetu wa mbinguni, kama Adamu alivyoamini, kama Israeli ilivyoamini, ikawa inamnung'unikia tu Mungu. Mungu aliwapa kila kitu, lakini wao wakataka madaraka ya Mungu ambayo hakuwapa. Mungu akataka waishi kwa hekima yake, kwa uzima wake. Wao wakataka kujiamulia, eti kuwa mwana ni kuishi utakavyo, sivyo atakavyo Baba. Na tukipata matatizo tunasema Baba amesababisha, ni kwa sababu ya yule mwanamke uliyenipa. Wewe Musa, kwa nini umetuleta jangwani? Hizi shida tunazozipata ni wewe umetupatia. Tumeamini uongo dhidi ya shetani, dhidi ya Mungu. Mafundisho haya yatusaidie kukataa. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Na inawezekana labda unapitia msongo, unapitia masumbuko, huna hela, umeachwa, umeachika. Inawezekana upendo wa Baba hujauona. Hata ukisikia Mungu ni Baba anayejali, unasema labda ni wa wengine na sio wako. Najua ni ngumu, lakini leo una nafasi ya kuamini Mungu ni Baba. Kama Yesu alipitia yote hayo na bado alimuita Mungu Baba, na Mungu alikuja kumtukuza hatimaye, na wewe pia. Tunapoliamini jina lake, tunapokea amani hata katikati ya shida. Tunapoamini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu wetu, ipo tumaini, ipo amani.
Hakuna shida tunayoweza kukutana nayo tusiweze kuishinda. Tutakuwa tunajitambua zaidi, tutaweza kuwatambua hata wengine, na ulimwengu wetu utakuwa ni bora zaidi. Mungu atubariki. Baba yetu wa mbinguni, tunahitaji baraka zako. Tunapomaliza tafakari hii ya kukujua wewe kama Baba, tunaomba utufunulie katika undani wa roho zetu, tuishi kama wana, tukutambue kama Baba maishani, tukuwakilishe duniani kwa nafasi uliyotupatia, ikiwa kama ni wanaume au ni wanawake, ikiwa kama ni wanandoa au si wanandoa, ikiwa kama ni watoto au kama ni wazazi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi hiki ndio kipindi Ufunguo wa Matumaini, na mimi ni Pastor Enos Mwakalindile. Karibu tena tuiangalie ambayo Mungu ametuwekea katika kipindi hiki, katika mafundisho yajayo. Mpaka wakati ule mwingine, nikutakie wakati mzuri hapo ulipo. Bwana awe pamoja nawe.